Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii kama kawaida ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Wapendwa, kwa siku ya leo tena kwa ruhusa yake Lóba Tite, naja tena mbele zenu na kipindi hiki. Mada hii mnayoiona hewani ni mada ambayo tayari imeshaongelewa na mzalio wa pili ambaye ni si mwingine mwalimu pekee ambaye ni Zulula San. Wapendwa, kwa siku ya leo kama gisi mnavyojua, ni kipindi ambacho tayari kama gisi nilivyosema kimeshaongelewa na mzalio wa pili, na ni kipindi ambacho walio wengi hawajawahi kukiongelea. Ni kuhusu kujaza dunia kulingana na Lóba, na wengine wanasema kujaza dunia kulingana na Mungu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwanza mnatakiwa kujua kwamba, wapendwa wasikilizaji, yule wanayemuita Paulo, lakini jina lake halisi tunalijua kwamba ni Esombe ndani ya Biblia. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza anasema, basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Hii ni tafsiri moja ambayo inaongea hivyo, lakini unapoangalia kwenye tafsiri ya Habari Njema wanasema, yahusu sasa mambo yale mliyoandika, naam, ni vizuri kama mtu haoi, yani ikiwa mtu haoi. Lakini hapa katika mafundisho haya ya siku ya leo tutaenda kuwafunulia mawazo sahihi ya Mungu yaani Lóba, ili kuwaweka huru ndugu zangu kwa kujua historia ambayo ni ya kweli na ambayo ni halisi. Ndio maana kitabu cha Yohana sura yake ya 8 mstari wa 32 nasema kwamba mtaijua kweli, nayo kweli itawawekeni huru, aidha itawapa uhuru, aidha itawavusha. Kwa hiyo tutaenda sasa katika kitabu cha Isaya sura yake ya 45 mstari wa 18. Isaya 45 mstari wa 18 inasema hivi: maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba Lóba kupitia madhihirisho ya mapenzi yake, kupitia neno lake, aliumba dunia ili kwamba dunia hiyo isiwe tupu, kwamba dunia isiwe bure, bali dunia ipate kukaliwa. Na katika andiko hili ipate kukaliwa na watu. Ndivyo wanavyosema. Ndivyo wanavyosema kwamba ipate kukaliwa na watu. Sasa katika tafsiri mbalimbali kuna utofauti ambao upo mkubwa zaidi sana, maana tunaweza tukajiuliza, ili ipate kukaliwa, ipate kukaliwa na watu, aidha ipate kukaliwa na wanadamu. Je, ni wanadamu? Hilo ndio swali ambalo liko, kwa sababu kwenye tafsiri zingine kuna nafasi ambapo inapatikana neno hilo ambalo ni wanadamu. Sasa ikiwa Lóba kabla na wakati alipokuwa akiumba dunia, ilitakiwa kwamba dunia ipate kujaa. Sasa katika ujuzi wake Lóba, je, mnafikiri kwamba aliwaza kuhusiana na mwanamke ili kwamba dunia ipate kujazwa au hapana? Jibu ni hapana. Jibu ni hapana. Sasa baadaye mtaniuliza ikiwa katika mapenzi ya Lóba ili kwamba dunia ipate kujaa hakufikiria mwanamke, sasa dunia itajaaje? Dunia inaweza kujaa namna gani? Ndio swali ambalo mtaenda kujiuliza na ambalo mnaweza mkaniuliza. Mnatakiwa kuelewa kwanza kwamba wanyama walikuweko kabla ya mtu, na ilichukua muda wa kutosha zaidi sana, yaani miaka mia na mamia ilichukua wanyama wapo duniani.
kabla mtu hajatokea, kabla mtu hajafanyika, kabla mtu hajaumbika. Na hao wanyama mnatakiwa kuelewa kwamba walikuwa tayari wameshapewa uhuru, yani walikuwa tayari na uwezo wa kuijaza dunia, yani wa kuzahana. Huu uwezo walikuwa tayari wameshakuwa nao. Ndio maana tunaenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 ambayo inasema, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaheni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kwenye tafsiri zingine, mkaijaze dunia na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Hapa kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Wanaposema katika maandiko hapa kwamba ndege wa angani, hii si tafsiri mzuri na hii si kweli, maana angani hakuishi ndege, bali ni ndege wanaoruka angani tuseme. Maana ikiwa tunaweza tukakubali kwamba ndege wanaishi angani, maana yake ndege wangelikuwa wameendelea zaidi sana kuliko sisi watu. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Alafu maandiko mstari wa 28 sura yake ya kwanza Mwanzo inamalizia kusema, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo andiko hili la Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 28 limewasababisha walio wengi kupotoka, ndugu zangu. Kwa hiyo tutaenda kuelezea zaidi sana siri ya Mathayo, ya Mwanzo kumrazi sura yake ya kwanza mstari wa 28 katika maelezo zaidi ya kiroho ili mupate kuelewa. Ndio maana wote wanaojiita kwamba ni wachungaji kila mara huwa wanasema na kusoma kwamba Mungu alisema, oh, nendeni zaheni muongezeke mkaijaze dunia. Sasa swali ambalo mnatakiwa kujiuliza ni kwamba je, Mungu anaposema namna hii, je, anakuambia wewe au mimi moja kwa moja? Alikuwa akiambia akina nani hapa, ndugu zangu? Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kueleweka na kinaongelea nani na wakati gani. Wakati Mungu aliposema kwamba kupitia malaika zake, malaika wake, nendeni zaheni mkaongezeke mkaijaze dunia, Mungu hakuwa anaambia ulimwengu wote mzima, hapana. Hakuwa anaambia watu wote walio duniani kwamba mfanye hivyo, no, bali alikuwa akiwaambia moto na muto ambao mnaita Adamu na Eva. Kwa hiyo tutaenda kuelezea mambo haya zaidi sana ndugu zangu, na mtaenda kuelewa nini maana ya vitu kama hivi. Narudilia kusoma Mwanzo 1:28. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaheni mkaongezeke mkaijaze dunia. Kwa hiyo mapenzi, katika mapenzi yake Mungu, wakati mwanaume alipokuja kwanza duniani, yani alipoumbwa, na baadaye mwanamke, mwanaume na mwanamke wao wawili ndio wangelijaza hii dunia. Yani duniani kote wangelikuwa watoto wa moto na muto peke yao. Hichi ni kitu ambacho mnatakiwa kukielewa na kukijua vizuri ndugu zangu. Maana yake watoto wote katika dunia hii wangelikuwa kaka na dada peke yao ambao wangelijaza hii dunia. Na nje ya moto na muto, watoto wao wasingelizahana kati yao, wasingelioana kati yao. Hayo ndiyo tunaweza kusema mpango au ujuzi wa Mungu. Huu ndio mpango ambao ulikuwepo. Maana maandiko katika kitabu cha Zaburi ya 115 mstari wa 16 yanasema hivi: mbingu ni mbingu za Bwana. Kuna mkato hapa, wanaambia na wanapenda kukuambia kwamba mbingu ni mahali ambapo Mungu anaishi, ndio maana yake. Yaani mbingu na mbingu, mbingu ni mbingu za Bwana.
Yaani wanapenda kuambia kwamba mbingu ni sehemu hasa ni mahali ambapo Mungu anaishi. Lakini sisi tunajua kwamba hakuna kitu kiwezacho kumwenea nani? Kumwenea Mungu. Maana mbingu za mbingu, hata mbingu za juu zaidi sana haziwezi kumtosha. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Kwa hiyo tunamalizia kusoma. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Hii tafsiri inatuambia kwamba bali nchi Mungu aliwapa wanadamu. Lakini si tafsiri nzuri. Maana mnajua nyote kwamba kuna tofauti kati ya mwanadamu na mtu. Mtu ni mtu mweusi na mwanadamu ni yule ambaye si mweusi. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Kwa hiyo tafsiri hapa inaposema kwamba bali nchi amewapa wanadamu, ina maana kwamba watu wasingelikuwepo, aidha hawapo. Ndio maana tafsiri nzuri kulingana na andiko hili ni tafsiri ya Biblia ya Kifaransa ambayo ni Bible des Peuples. Bible des Peuples ambayo inasema katika Zaburi 115 mstari wa 16, mbingu ni maskani ya Bwana, lakini dunia aliwapa wana wa Adamu, yani wana wa moto. Ndio maana nikupenda kuonyesha kwamba Lóba kupitia uwezo wake, kupitia neno lake, aliwapa dunia wana wa moto. Wana wa moto. Maana yake wanaposema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 kwamba zaheni mkaongezeke na kuijaza dunia, maana yake wangelikuwa kaka na dada peke yao ambao wangelijaza dunia yote na kila kitu kinaishi. Ndivyo ingelikuwa. Huu ndio mpango ambao uliokuwepo. Mnatakiwa kuelewa hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo kusingelikuwa aina nyingine yote ile ya ndoa aiza kuzahana, hapana. Ndio maana Zaburi ya 115:16 tafsiri hii ambayo tumesoma ya Kifaransa Bible des Peuples inasema lakini dunia aliwapa wana wa Adamu, yaani wana wa moto. Ndivyo maandiko yanavyotuambia ndugu zangu. Hii ni kupenda kuwaambia kwamba ndugu zangu, tafsiri zote za Kiswahili zinazosema kwamba bali nchi amewapa wanadamu ni tafsiri za uongo, si sahihi. Tafsiri nzuri ni lakini dunia aliwapa wana wa Adamu, yaani wana wa moto. Ndio maana kitabu cha Mathayo sura yake ya 22 mstari wa 30 inatuambia, maana wafu watakapofufuka hawataoa wala kuolewa, watakuwa kama malaika mbinguni. Kwa hiyo yani hakutakuwa masuala mengine ya kuoana aweza kuolewa tena, kwa sababu watu lazima watarudi tena katika ule mpango wa kwanza ambao Mungu aliupenda uwepo wa watu wote kuzaliwa kuwa kaka na dada, hapana kuoana aiza kuzahana aiza kuolewa. No, hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Lakini katika dunia hii, na mnajua kwamba dunia kweli kweli kuna mambo mengi. Maana kuna wengine walioaminishwa kwamba watakapoenda huko peponi, yani kila mwanamume atapewa bikira 70. Du. Yani kila mwanaume atapewa bikira 70 huko peponi watakapoenda. Ndivyo anavyosema. Kama ni hivyo kwamba kila mwanaume wakati atakapoenda peponi atapewa bikira 70, ina maana kwamba Sulemani atapata taabu sana. Sulemani atataabika sana. Suleimani atapata taabu sana. Kwa sababu Sulemani hapa duniani yeye alikuwa na wanawake 1000. Sasa anapoingia peponi anaambiwa wake 70 ndio atakuwa nao. Sijui hiyo itakuwa namna gani kwa Sulemani. Sijui ataishi namna gani. Maana ameshazoea 1000 anapewa 70. Ataishi namna gani? Itakuwa namna gani?
kuhusiana na Sulemani. Du. Sasa wanawake nao pia sasa, ikiwa wanaume wao watapewa bikira 70 huko peponi, sasa wanawake nao pia watapewa sasa wanaume wangapi kila mmoja? Au wanawake huko peponi watakuwa wajane tu, wao wataolewa? Yaani wanaume tu ndio watapewa mabikira, na hao wanawake ambao walienda peponi nao watakuwa wajane aza namna gani? Nimefunga hiyo. Bali kwetu sisi maandiko yanatueleza katika kitabu cha Mathayo sura yake 22 mstari wa 30 kwamba mahana wafu watakapofufuka hawataoa wala kuolewa, watakuwa kama malaika mbinguni. Sasa mnaweza kuniuliza ikiwa mpango ulikuwa kwamba wana wa moto na muto wajaze dunia nao wasingelioana, sasa kwa nini kuna ndoa? Kwa nini wanaoana? Kwa nini Mungu anabariki ndoa? Kwa nini Mungu alibariki ndoa ya Isaka ambaye anaitwa Yololo na mke wake ambaye ni Rebeka? Kwa nini? Kwa nini alipata mke? Kwa nini Kaini naye pia alioa mke, yaani dada yake? Kwa nini haya yote? Ile ndio swali ambalo mnaweza mkaniuliza ndugu zangu. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba moto na muto peke yao ndio wangelijaza dunia hii. Wakati maandiko yanaposema kwamba nendeni zaheni mkaijaze dunia, hapa hawaongelei watu wote, hawaongelei ulimwengu mzima, bali wanaongelea mwanaume na mwanamke ambaye ni moto na muto. Kwa hiyo katika paradiso hakutakuwa tena ndoa, maana ni katika uwepo sasa wa Mungu. Hakuna mambo ya kuolewa aweza kuoana, hapana. Hakutakuwa hivyo tena, maana wanaume na wanawake watakuwa kama kaka na dada, kama ilivyotakiwa kuwa tangu awali. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Huo ndio mpango ambao upo. Sasa kwa nini Mungu anavumilia ndoa kati ya mwanaume na mwanamke, alafu tena anaibariki, na wakati huu haukuwa mpango? Amebariki ndoa ya kati ya nani? Ya Isaka na Rebeka na kadhalika, nyote mnajua hadi muda huu. Ni kwa nini anabariki ndoa wakati mpango wake haukuwa huo? Mnatakiwa kuelewa ni kwa sababu ya anguko. Kulikuwepo wakati mtu alipoanguka, yani kulikuwepo na mabadiliko moja kwa moja. Na kila mara kunapokuwa mabadiliko moja kwa moja, neema nayo pia inajitokeza. Maana kukiwa mabadiliko ya kitu fulani na kwamba neema haitokei, maana yake Mungu si Mungu tena. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Yaani Mungu si Mungu tena. Kwa sababu mwanaume na mwanamke walipoanguka, kulikuwepo tayari na mabadiliko, kulikuwepo tayari na usumbufu. Na kutokana na hilo, ndio maana mtoto wao wa kwanza wa huyu mwanaume na mwanamke alihisi, alipata hamu, yani alivunja vitu vingi huyo mwanao wa kwanza pia. Ndio maana kitu cha kwanza aliua ndugu yake, na pia akaenda kuoa dada yake. Yani alifanya mambo ambayo hayakutarajiwa. Na ndio maana wakati kunapotokea vurugu kama hiyo, mabadiliko kama Lóba kupitia uwezo wake anatoa sasa neema. Na katika hiyo neema sasa ndio mambo mengine yanatendeka. Na ndio maana hata wakati huu watu wanahoa, watu wanaolewa, ili mradi kwamba ile hesabu ipate kutimia. Maana walio wengi hawajue kwa nini watu wanatakiwa kujaza dunia. Niliwahi kusema na kuongea tena katika kipindi kingine kwamba kujaza dunia sio kwa namna mnavyofikiria ndugu zangu. Huwezi ukajaza dunia na majambazi, wezi, wazinzi, wao wanaopotosha watu wengine, hao wanaojiita kwamba ni watu wa Mungu, aidha ni watumishi wa Mungu. No, sio hivyo. Maana lengo la kujaza dunia sio kujaza tu alafu baadaye kitu gani. No, mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, hii ndio historia fupi ambayo nitaenda kuwapatia kwa siku ya leo ya kwa nini watu wazae, za watu wanazaa kwa wakati huu. Mnatakiwa kuelewa kwamba moto ambaye mnayeita Adamu, yeye ndiye malaika wa mwisho kuumbwa. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Moto ndiye malaika wa mwisho kuumbwa. Na nyote mnajua kwamba Mudima Bobe ambaye ni shetani na malaika zake walianguka, walitenda dhambi. Kwa hiyo moto ambaye ni malaika wa mwisho akapewa jukumu sasa ahende atoe baadhi ya nguvu zake ili aje kushuka katika hali nyingine ambayo ni ya nafsi, katika lengo la kupenda kufanya nini? Yaani apate kudhaha kwa akili aliyo nayo, kama vile roho malaika, ndivyo vinavyosema, apate kudhaa na wale watoto ambao atakaowazaa waende kuchukua ile nafasi ya malaika na shetani walioanguka. Huu ndio mpango ambao upo. Maana Lóba kupitia uwezo wake, kupitia neno lake aliumba kila kitu, na kila kitu alichokiumba ni kizuri. Kwa hiyo hawezi tena kuumba mara pili. Lakini sasa atazirisha vitu vingine ambavyo viko tofauti. Maana kwa sababu malaika walianguka na shetani, tena aumbe wengine, kwake shetani atakuwa kama vile amewini, lakini Lóba si hivyo. Sasa ataenda kufanya sasa kwenye kiumbe kile ambacho yeye mwenyewe shetani anaweza kadharau, hata ambaye ni malaika wa mwisho kuumbwa, apate kuzirisha hesabu ambayo itaenda kukomboa hiyo nafasi yao yote. Sasa shetani kwa sababu anajua hivyo mpango, ndio maana alianza sasa kuvuruga, akamjia Eve, akamdanganya ili kwamba hiyo hesabu isitimie, kwa sababu ingelikuwa kwamba Adamu na Eve wasingelitenda dhambi, yaani hiyo hesabu ingelitimia katika ulimwengu wa nafsi walipokuwa kabla wajaanguka, kwa sababu walikuwa katikati ya ulimwengu wa nafsi, kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa kiroho, yani walikuwa katikati. Hapo ndio wanaishi. Ulimwengu wa nafsi unatakiwa kuelewa kwamba ni katika dunia hii, lakini upande wake usionekana. Yaani ulimwengu wa nafsi ni duniani hapa, lakini upande wake usionekana. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Sasa ilitakiwa kufanya hivi hasa baada ya anguko, baada ya Eve kutenda dhambi, Adamu ambaye ni mtu alikuwa na uhuru wa kuachana na Eve, aweza kusema oh, lakini alielewa kwamba nikimkataa huyu mwanamke, nisipokula haya matunda, yani mafundisho, ile hesabu ambayo nimeambiwa kwamba nitimize haitatimia. Ndio maana mtu naye pia alienda kupata mafundisho. Sio kwamba sijui dhambi ilimuingia, no. Huu ndio uamuzi ambao alifanya, kwa sababu alielewa kwamba baada ya kitu hiki kufanya hivyo, neema itatokea tu kwa namna moja za nyingine, na hiyo hesabu lazima itatimia. Na ndio maana hata kama mambo yanaenda hivi hivi, lakini hesabu lazima itimie. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo ndio maana hadi muda huu tumezaliwa, za wengine wanazaliwa, lakini lengo ni kufanya nini? Ni kukubali kweli hii ya Lóba, kutenda mema. Maana wakati unapokufa katika kweli, moja kwa moja ile hesabu ya wale malaika walioanguka inaenda inatimia pole pole. Na hesabu yao ni ngapi? Walikuwa na mamiliati na mamiliati ya malaika walioanguka pamoja na shetani, ni wengi. Kwa hiyo ili kujaza dunia, sio kujaza na watoto ambao wana maadili ambayo ni mabaya, kesho kesho kutwa wanafariki na wengine. Ndio maana hata Biblia inasema ina faida gani kuzaa watoto hata 1000 na ikiwa hawatembei kulingana na mapenzi yake Mungu, ina manufaa gani? Ndio maana kwa mtu mmoja tu, hata mtoto mmoja, hata mtu mmoja ambaye ameokolewa, aidha ambaye ameokoka, anaweza kalinganishwa hata na watu hata maelfu na maelfu ambao wasiomjua hata Mungu. Yaani ni muhimu zaidi hata watu maelfu na maelfu ambao wasiomjua Mungu. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa, kwa sababu ndio lengo la mtu kuzaa hapa. Ndio lengo la mtu, yaani kutembea katika kweli hili ya Lóba, ili kwamba ile hesabu ipate kutimia. Sasa shetani anajitahidi kwa namna yote ile ili kwamba hesabu isipate kutimia. Lakini nyinyi ndugu zangu hamuoni, na ndio maana ameleta mambo ya ajabu ajabu kwa wakati huu. Wanawake wengine ndio kitu ambacho ameingia kwa wanawake zaidi sana, kwa sababu anajua wanawake ndio wanaozaa. Analeta yani mafundisho ambayo ni potovu, ili kwamba wanawake wasiwe na maadili, hata watoto ambao watakaozaliwa wasiwe na maadili, wasio watu ambao watamtafuta Mungu wa kweli, kwa sababu hiyo hesabu inaweza ikaenea.
Yaani anapenda sasa aanguke na wale wengine ambao watakuwa katika giza. Ndio maana hao wote mnaoona katika mikusanyiko wote wasiporudi katika kweli hii ambayo imeletwa na mzaliwa pili ambayo ni Zula San, hii kweli ya Lóba, wote ni pamoja naye. Sio kwamba mimi natoa hukumu, ndivyo inavyoandikwa ndani ya maandiko. Yeyote ambaye hata simama hadi mwisho, mwisho wake ni kutupa pamoja na shetani. Na hapa sijasema kwamba ni jehanamu moto unaanguka. No, mambo kama hayo, moto haikuwagi kama hivyo jinsi mnavyofikiria. Ni aina nyingine. Aina nyingine ambayo siwezi nikaongea. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndio maana ya kujaza dunia. Wakati mnaposoma kwamba nendeni mkajaze dunia, haikuambiwa watu wote. Walikuwa ni watu wawili tu ndio walielezwa hivyo, wajaze. Na wakati malaika anapowaambia moto na moto kwamba nendeni mkajaze dunia, tayari moja kwa moja wanaonyeshwa na watoto wao wote na hesabu yote wameshaonyeshwa. Ndio mambo ya kiroho haya. Lóba anaendelea kujitukuza.